Haya, wale maGen Z walitutokesha kuweka Raila kwa sanduku. Sahii wekeni Raila kwa sanduku yote, sanduku ya pesa kidogo, sanduku ya pesa nyingi. Wekeni Raila sahii kwa sanduku. Sahii sasa amekufa, ulimuua kitambo ukaweka masanduku sanduku, sahii mwekeni sanduku. Wale maGen Z ambao ni watoto wa haramu, wamezaliwa nje ya ndoa, hawana discipline. Wale maGen Z ambao ni wa single mothers, wamelelewa na mama, hawana discipline. Wale maGen Z ambao wamelelewa na magrandmother na grandfather, hawana discipline. Wale maGen Z ambao wamezaliwa wakati mama yao na baba yao wamezeeka, wamefika 50 years, hakuna mtu anawapea discipline. So wekeni Raila Amolo Odinga kwa sanduku bila ulikuwa unamweka kwa sanduku akiwa hai. Ya pili, wale maGen Z walikuwa wanaona Raila has done nothing for this nation. Sasa ndio tamu yenyu, tamu yenyu, tuone nyinyi unafanya nini. Sasa hii sisi tuko nyuma yenyu, tunataka kuona maGen Z wanasaidia nchi aje. Ya tatu, kwa wale pia ambao machokora ambao waliona Raila ni watermelon, Raila ni wasaliti, Raila ni takataka, Raila ni this and this, Raila ni conman. Nyinyi sasa fanyeni hiyo kazi ambao Raila walikon, hizo vitu Raila walisaliti, sasa fanyeni hiyo kazi nyinyi. Tunataka kuona results zenu inatoka aje. Yes, sahii hakuna mtu atahang kwa quote Raila kwa negative au kwa positive. Sahii kila mtu tunaangalia anafanya nini. Sahii tunaangalia kila mtu sahii anafanya nini. Ujinga sahii imeisha. Kublame mtu sahii imeisha. Kila mtu ati acheze role yake. Chezeni role zenyu, tunawawatch.